Anzu na mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, uvamizi wa nzige humu nchini unazidi kusambaa kwa haraka na sasa unaripotiwa kufika katika kaunti za Isiolo na Meru, huku wataalamu wa wadudu wakionya kuwa iwapo hakutakuwa na hatua za haraka mwafaka dhidi ya uvamizi huo, kutakuwa na uvamizi maradufu siku zijazo. Wataalamu hao wakizungumza na wanahabari mapema hii leo wameitaka serikali kufuatilia maeneo zinazo ama yanayokisiwa kuvamiwa na nzige na kuweka hatua za kuzuia uvamizi huo. Zainab Mohamed na taarifa zaidi.
Jeshi la nzige kutoka nchi jirani ya Somalia inadaiwa kuingia nchini mnamo tarehe 28 mwezi uliopita. Wadudu hao wanaojulikana kwa uharibifu wa mimea na vyakula waliingia nchini kupitia maeneo ya kaskazini mashariki, jambo ambalo lilizua wasiwasi kati ya wakazi wa sehemu hizo, huku polisi wakiamua kutumia njia ya risasi kupigana na wadudu hao. Wiki chache baadaye, dalili za uvamizi huo zikaanza kuonekana maeneo ya Isiolo na Meru, huku wakazi wakijipata katika hali ya kiwewe. Maeneo yanayoripotiwa kuathirika zaidi na uvamizi huo ni pamoja na Ndumburu, Escort, Duse, Kina na Kulamawe.
Hawa nzige walifika hapa juzi na tayari sasa wameanza kutuangamiza. Juu wameanza kukula hata mimea yetu. Upande hii madhuri imekulwa imeisha. Sasa tunahofia hata wapande upande wa miraa nao juu wakipanda huko nao tutaangamia zaidi. Ndio maana tuomba serikali tuko hisani tusaidie iweze kuchukua hatua mapema kabla hawa wanyama hawa nini nzige hawaja kuwa wengi.
Hizi nzige zinatuangamiza, zinakula kila kitu na inaharibu kila mmea, hakuna kitu yenye inabakiza kwa hii miti yetu. Sasa tunaomba usaidizi, serikali tusaidie ili zisizidi kuangamiza sisi hizi vitu.
Wataalamu wa wadudu sasa wanaonya kuwa iwapo hatua mwafaka haitachukuliwa dhidi ya wadudu hao, kuna uwezekano wa kuwapo na uvamizi mbaya zaidi katika siku zijazo. Aidha, wataalamu hao sasa wanaitaka serikali kupitia wadau husika kufuatia maeneo yanayokisiwa kuvamiwa na wadudu hao waharibifu na kuweka hatua za kuzuia uvamizi kutokea.
What we are recommending as a society is that the government should work with the local governments in the affected areas to identify potential breeding habitats and target them for management.
We are promoting the use of insects as livestock. We can harvest them, we can eat them, especially in our countries where protein is a key constraint in our foods.
Sio mara ya kwanza uvamizi wa nzige kutokea nchini, ila kutokuwa na mipango kabambe ya kukabiliana na uvamizi wa namna hii unazua hofu kubwa miongoni mwa Wakenya, hususan wakulima wa mimea tofauti. Zainab Mohamed, KTN News.